Kishada ni mapenzi ambayo yanaweza kumtokea mtu yoyote. Kishada ni nyimbo ambayo nimeweza kuimba mapenzi ambayo yanaweza kulenga namna moja ama nyingine, kijana ambaye aliachwa kisa hana kitu hana nini, kwa hiyo akarudi kusafa na bado akaendelea kumpa imani mwanamke kwamba mimi naendelea kuwaso huku na huku, lakini mwisho wa siku tutakuwa pamoja, niombee nipate nini na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kumtokea mtu yoyote au kinatokea kwa watu. Kwa hiyo nimeimba kitu ambacho kiko sana kwenye uhalisia ambacho nimekiona kimetokea kwa baadhi ya watu wengi sana ambao hata wamenizunguka.
Sasa lile neno kishada lile, wewe umelichukuliaje? Yani unamaanisha nini ukisema kishada?
Kishada ina maana nyingi, lakini kishada memba huyo nimemaanisha ni kishada ya spidi kali, yani mimi na we, yani mimi na we kama upepo na kishada. Unajua ukiwa kwenye pikipiki ile, ukiwa unakimbia au kwenye kitu chochote unakimbia, upepo unakuwa unakuja. Kwa hiyo ndio iko kwenye tafsiri hiyo. Yeah.
Wewe ni spidi kali ile.
Yeah, yani spidi kali kwamba napata pesa nitarudi. Mimi na wewe ni spidi kali, yani haiwezi kuisha hivi hivi kirahisi. Yeah.
Ile chorus kuna sauti sauti mle nimezisikia zile. Zile ni za kwako pia au kuna mtu aliingia katikati hapo?
Ile chorus ya oh we ta da da ta, ile ta da ta nadhani ni Daxo mwenyewe tu utundu wake ambao kucheza na keyboard pale, ni producer aliongea. Yeah. Na uzuri Daxo yuko hapa pia. Yeah. Yeah.
Okay, umekuwa unafanya kazi sana na Dax au MJ Record kwa muda mrefu sana. Kuna nini hapa? Mnaubia pale au?
Daxo, mimi na Daxo kwanza nje ya mziki tuna maisha mengi sana. Kwa sababu mimi na Daxo tunakaa, lakini tunaweza tusirekodi au tusifanye nini, tukaishi tu maisha mengi we na tusifanye muziki. Lakini ndipo tunaingia studio basi tunafanya kazi. Kwa hiyo nadhani ni producer ambaye niko naye comfortable sana nikiwa studio. Yeah.
Safi sana. Umesema Kishada ni ngoma ambayo inazungumzia mapenzi. Unajua Dogo Janja walikuwa kwenye maisha ya ndoa na vitu kama hivyo, lakini kuna vitu vingi hapa katikati vilitokea, watu wanaelewa. Lakini kuna taarifa ambazo zipo sasa hivi zinasema mtu aliyekuwa mkeo anaenda kuolewa au anafunga ndoa na mtu mwingine. Wewe taarifa hizi umezipata na kadi umepewa au?
Hapana, kiukweli mimi siko interest kabisa na vitu hiyo, kwa sababu ni mtu ambaye nilisha move on, niko na mpenzi wangu. Na sidhani pia hata kama itakuwa ni busara kumzungumzia hapa, lakini kitu ambacho kama kweli kipo basi ni jambo la kheri na ikawa ya kheri, Mwenyezi Mungu amsaidie akawe mke mwema na jamaa akawe mume bora. Kwa hiyo mimi niko na mahusiano yangu mengine kabisa, kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni busara au hekima kuzungumzia vitu ambavyo vilipita kwenye maisha yangu tayari. Naishi katika wakati ambao uliopo sana, lakini kama ipo Mwenyezi Mungu amsaidie pia.
Okay. Lakini taarifa zinasema kwamba yule jamaa ambaye anaenda kufunga naye ndoa wewe unafahamiana naye.
Sijajua kiukweli, sijajua. Ni mtu ambaye sijaonana naye na miezi mingi sana, hatujawasiliana na miezi mingi. Ni mtu ambaye mi ujue ni mtu ambaye nikitoa mgongo huwa naishi maisha mengine kabisa pasina chuki, pasina kinyongo. Kwa hiyo sidhani kama nafahamiana na huyo mtu, kwa sababu hata pia sidhani kama niko kwenye cycle ya watu ambao hata nikikaa nao wanaweza kumzungumzia mtu yoyote ambaye mimi nishaikuwa naye kwenye mahusiano. Yeah.
Okay. Na umeishi na yule mama kwa muda mrefu, au sio? Umepitia kwenye maisha ya raha kidogo na shida kidogo. Pengine mtu ambaye anaenda kumuona unaweza kumpa ushauri gani ili asiteleze ambapo uliteleza?
Akaze moyo. Akaze moyo.
Moja tu.
Akaze moyo. Awe mwanaume. Yeah. Ni mtu poa, by the way ni mtu poa. Hata yule bibi ni mtu poa, ni mtu poa, yani ni mtu ambaye ana stick kwenye mahusiano pia. Yeah.
Kwa maana wewe ndio ulishindwa.
No, mimi ni mtu ambaye sijawahi kuwa na mahusiano zaidi ya mawili pia. Yeah.
Okay. Watu wengi tunaona wakiachana na wapenzi wao, imetokea kwa Jux, ameachana na Vanessa, ameruka zake nje. Wewe pia vipi? Tumeenda nje au tuko ndani ya nchi bado?
Mimi ni mzalendo. Mzalendo.
Hutaki kupoteza.
Dada zetu hata sijui na kina nani bwana. Mimi niko hapa.
Hautoki.
Niko hapa. Niko kwenye mahusiano ambayo yako strong, yako serious. Nampenda mpenzi wangu, ananipenda, tunapendana. Kwa hiyo kitu ambacho mimi huwa naamini ni kuwekeza katika furaha.
Lakini unatarajia pia kufunga ndoa nyingine kwa sababu inaruhusiwa?
Ni vitu vya kheri sana hivyo, ni vitu vya kheri sana, lakini ikatokea kwa mfano nimefanya ndani ya muda huu, sidhani kama itakuwa ni sahihi, kwa sababu pia hata watu wengi wataona ukakurupuka au wanafanya vitu kwa sababu ya kitu fulani. Ni vitu ambavyo huwa mimi naviskip sana, kwa sababu mimi naamini kama mpenzi wangu ananipenda na mimi nampenda na tupo kwenye mahusiano ambayo yako strong, basi huko tunafika pasina kero, pasina shida, kwa sababu tunapendana. Yeah.
Kwa maisha ya ndoa ambayo umepitia, kuna kitu gani ambacho umejifunza? Japo watu wengi wanasema umri wako si ulikuwa mdogo na nini, lakini kwa hivyo vyote, wewe kitu gani ambacho umejifunza kwa maisha ya ndoa ambayo umeyaishi?
Mimi nimejifunza ndoa ni kitu ambacho kinahitaji uwe na koromeo, uwe na kifua. Yeah, uwe na koromeo, uwe na kifua. Usiwe pia mtu wa mambo mengi sana, utapoteza. Na ukishaipoteza ndoa ya kwanza, kuja kuingia kwenye ndoa ya pili inabidi uwe makini sana, kwa sababu ya pili ikikushinda ukiingia kwenye ya tatu ni kitu cha aibu pia sana. Yeah.
Sasa watu wengi walikuwa wanasema kwamba bwana Dogo Janja kwa yule mama kama hana kauli hivi, kwamba mama ndo una kauli ya mwisho. Huku ambako tunaenda sasa hivi ni umerudi huku ambako ulitoka au kidogo umetafuta watu ambao unaendana nao kidogo, yani ile age size yani?
Sijawahi kukosa kauli. Hiyo kitu kwanza achana nayo kabisa. Mi ni mwanaume, ni mtu ambaye nina fikra, ni mdogo kweli, lakini ni mtu ambaye nina vision kubwa sana sana sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye naamini sana katika vision yangu. Kwa hiyo sidhani kama niko huko, na hata huko ambako niliko, ujue sio lazima wewe ndo uwe unasikilizwa, wewe unasikiliza. Kikubwa ni kusikilizana. Wazee wanakuambia hamna kitu bora kama maelewano. Mkielewana basi mnafika mbali. Lakini sio kwamba mmoja awe juu mmoja awe chini, no. Na hata sometimes inapotokea ukiwa chini au ukiwa juu, ni kheri kama itakuwa endapo unakuwa chini kwa ajili ya kuepusha shari, au unakuwa juu kwa ajili ya kuiondosha ile shari. Yeah.
Bana, wasanii wengi sana ndoa zinawashinda ujue. Hata ndugu zetu nasikia ndoa zao ziko hatihati. Unaelewa eh? Wewe ni mtu ambaye umekuwa kwenye mahusiano ya ndoa, lakini pia uko kwenye mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Unawaambia nini sasa wasanii ambao wanatarajia kuingia kwenye maisha ya ndoa kwa experience yako?
Nadhani warudi kwa wale wapenzi wao ambao waliwapenda before, ni kitu kizuri zaidi. Kwa sababu ni mtu ambaye kama aliweza kuvumilia, una hela, una fame, una chochote, ni kitu kizuri. Hii mambo ukishakuwa na fame, ukishakuwa kioo, kila mtu anataka ajimulike nawe. Kwa hiyo ni huwa ndo mwisho wa siku inapotokea kwamba mwisho wa siku naye akaja kuwa basi anajulikana ni mke wa fulani, kuna ego anakuwa nayo. Sasa hamwezi kusurvive. Inabidi upate mwanamke kweli. Sio mwanamke ambaye anaamka anapaka makeup anaenda viwanja. Mwanamke ambaye alijui jiko, mwanamke. Kwa hiyo yani inahitaji vitu fulani hivi heavy sana. Kwa hiyo nadhani wanawake ambao wametoka nao mtaani ni kitu kizuri, au wameanza nao from the scratch.
Ndio aishi nao.
Yeah.
Safi sana. Lakini Janja, nimeona we na Rayvanny ni watu ambao mlikuwa washikaji wakati Rayvanny yuko na Madee pia. We na Rayvanny mna muda gani hamuwasiliani au hamuonani?
Rayvanny ni ndugu yangu, ni brother. Ni brother yangu, ni rafiki yangu, ni mtani wangu pia. Ni mtu ambaye tunaheshimiana, tunapendana, ni mtu ambaye anaweza kufeel maumivu yangu muda wowote na mimi naweza kufeel maumivu yake muda wowote. Kwa hiyo pia tunaheshimiana sana. Lakini majukumu yetu tu ndo ambayo yanatukeep busy. Kwa mfano leo kaenda Marekani, unaona eh? Mi niko na mishe zangu kama hivyo za kurelease nyimbo nini na nini. Kwa hiyo lakini inapotokea wasaa kuonana tunaonana, na ndio maana hata unaona sometimes naenda studio kwake, unaona hata nyimbo ya Maarifa hii tumefanya kwa Pwizo, nikamwambia kwa Pwizo Kibaha Maarifa mtuhamishe project pia wapi kwa Doni akaiguse, nikaongea na Ray, tukaenda studio kwake tukamaliza. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuna mahusiano mazuri sana.
Wewe na Slay pia ukoje? Naona unasikiliza sana ngoma za Mwamba.
Hata kwenye simu yangu hapo ukiangalia unakutana
Naona playlist yake ni ndefu sana.
na Kidawa ina play. Mimi na Kwenye simu yangu nina faili kabisa, mimi nikuoneshe, yes. Na faili, unaona hili? Hii ni faili hili. Lina nyimbo za Aslay tu. Nimeliandika Aslay. Unaona eh? Mimi ni licha ya kuwa Aslay ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni mtani wangu pia. Lakini ni msanii ambaye nampenda kutoka moyoni, yani kutoka rohoni yani. Yani ni mtu ambaye namzimia yani. Na haifichiki na siwezi kupinga ukweli. Nampenda sana. Yani mimi ni die hard fan wa Aslay. Yeah.